Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana hii leo kujadili suala la mapigano yanaendelea katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia kutokana na ombi la Marekani. Mkutano huo wa faragha utafanyika tena baada ya China na Russia kupinga katika mkutano wa mwezi uliopita uliotaka kuidhinishwa tangazo la pamoja la kutoa wito wa kumaliza ghasia huko Tigray. Beijing na Moscow wanachukulia ugomvi wa kijeshi huko Tigray kuwa ni suala la ndani la nchi hiyo. Hii leo wajumbe 15 wa Baraza la Usalama wanatarajiwa kusikiliza ripoti juu ya hali ilivyo hivi sasa kutoka kwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya huduma za dharura Mark Lowcock, wakati vizuizi vya kuwasilisha msaada kwa wananchi havijapungua. Afisa mwandamizi wa chama tawala cha Japani Toshihiro Nikai amesema kwamba kungali kuna uwezekano wa kufuta tena michezo ya Olympics ya Tokyo iliyocheleweshwa kutokana na janga la corona. Nikai, kiongozi wa pili wa chama cha Liberal Democratic cha Japan, amesema hii leo kwamba ni lazima michezo ya Olympic ifutwe bila kusita ikiwa hali ya virusi itaendelea kuwa mbaya. Mwaka mmoja baada ya kuahirishwa kwa michezo hiyo mwaka 2020, kungali kuna matatizo ya janga hilo yanayojitokeza, ambapo sehemu ya kuzungusha mwenge imesitishwa na uungwaji mkono kutoka kwa raia ni mdogo sana. Watayarishaji na maafisa wa Olympic wanashikilia kwamba michezo itafanyika kwa usalama, lakini Nikai anasema kila kitu kinabidi kuzingatiwa. Ujumbe wa serikali ya Uturuki unaitembelea Misri mwezi ujao, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Ankara kurekebisha uhusiano na Cairo baada ya nchi hizo mbili kusitisha uhusiano wao wa kidiplomasia mwaka wa 2013. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amekiambia kituo cha televisheni cha NTV kwamba Misri imealika ujumbe kutoka Uturuki ambao unakwenda huko mwezi ujao. Anasema mazungumzo hayo ya kwanza yatafanyika katika kiwango cha manaibu mawaziri wa mambo ya kigeni kabla ya mkutano wa mawaziri. Ankara na Cairo zilisitisha uhusiano wao baada ya kupinduliwa kwa rais aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia Mohamed Morsi, aliyejenga uhusiano wa karibu na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki. Na wakati huo nchi hizo mbili ziliwafukuza mabalozi wa nchi zao. Na mazungumzo ya kuirudisha tena Marekani kwenye mkataba wa kihistoria wa nyuklia na Iran yanaanza tena mjini Vienna, Austria, kukiwa na ishara za maendeleo, lakini pia mazungumzo yanagubikwa na shambulio la wiki hii dhidi ya kiwanda cha nyuklia cha Iran. Rais Joe Biden ameshasema kwamba anataka kujiunga tena na mkataba huo, lakini ni lazima Iran kwanza ibadili hatua ambazo imezikiuka kwenye mkataba huo. Umoja wa Ulaya umeitisha mazungumzo hayo ukiwa na matumaini ya kufikia malengo hayo, lakini hapata kuwepo na mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Marekani na Iran licha ya kwamba ujumbe wa Marekani uko mjini Vienna. Badala yake wajumbe wa mataifa mengine watakuwa wakikutana na wajumbe wa nchi hizo mbili katika vikao mbalimbali. Kwa mara nyingine tena, Iran imesema kwamba iko tayari kurudi katika hali ya kuheshimu mkataba, lakini inaitaka Marekani kuondoa kwanza vikwazo vyote vilivyowekwa na utawala wa Trump.